Ndipo akasikia mlango ukawa unagongwa. Sasa ile kwenda kufungua anakuta ni bosi wake. Tena akiwa amevaa nguo za kulalia. Bila kuchelewa huyu mama akafunga mlango tena akauroki. Ndipo bwana mdogo akamuuliza, unafanya nini chumbani kwangu usiku huu? Ndipo huyu dada akamwambia, naomba hata usijali, nimekuja kuona kama una busara ya kutosha kuweza kunikubalia ombi langu, maana kila siku umekuwa ukinisumbua we kijana. Ndipo bwana mdogo akamtazama, hivi kweli uko sawa kweli wewe? Hebu niambie ni kitu gani hasa kitakufanya uamini kwamba mimi ninaweza kukupatia mapenzi? Nilishakwambia sikutaki tangu hapo awali. Lakini tukirudi upande wa pili, mume wa huyu dada akiwa anatazama kwa makini aligundua mchezo mchafu uliokuwa unafanyika kati ya hawa watu wawili, na hapa ndipo siri kubwa inafunguka. Usiondoke, baki na mimi. Kama unapenda kuwa mmoja wa familia hii, usiache kujiunga pamoja nasi, kusubscribe channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu tutakapoachia kazi mpya. Ila usisahau kulike na kushare ili tuweze kujenga kijiji kikubwa. Ili tambo linaanzia katika huu mjengo. Hapa tunamwona huyu dada kwa jina anaitwa Berita akiwa amejiachia huku anapeluzi mtandaoni, lakini wakati huo tunamuona mfanyakazi wake wa ndani akiwa anagonga mlango huku akiwa na chakula mkononi. Kwa majina yake anaitwa Lawrence. Sasa ile kuingia, kwa kuwa huyu Lawrence hajawahi kuyazoea kabisa haya mambo, ili kumtazama bosi wake vizuri, ndipo alipigwa na mshtuko wa ghafla kwa kile alichokiona. Ndipo bidada akabakia kumtazama, ndipo Lawrence akabakia kuomba misamaha kama yote, tafadhali madam nisamehe, kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Kumbe huyu dada anampenda sana Lawrence, ikabidi asogee na kuanza kumsaidia. Lakini cha ajabu zaidi, ile kufika alimtegea kiuno na kuinama. Hii hali ilizidi kumchanganya kabisa Lawrence, ndipo akamka na kumwambia, madam ngoja nije na kwenda kuchukua ufagio. Lakini huyu bidada alibaki na kuzidi kucheka tu. Leo ni asubuhi nyingine tena, Lawrence akiwa anafanya usafi chumbani mwa huyu dada, akiwa anamtazama kwa umakini sana Lawrence, ndipo akajifanya kwamba kuna mdudu amemwingilia machoni. Tafadhali sana Lawrence, sogea unitoe mdudu, kaniingilia machoni. Sasa ile mwamba kusogea, huyu bidada akaanza kumvutavuta nguo mwamba, tafadhali puliza, naomba unipulize haraka. Ndipo Lawrence hapa kidogo akawa mjanja. Baada ya kugundua kwamba bidada huyu anahitaji mapenzi, ndipo alimsukuma na kukimbia chumbani. Lakini bidada huyu alimtazama kwa jicho ya mahaba kama yote na kujisemea kimoyomoyo tu, ipo siku nitakupakatia kwenye mapaja yangu. Leo tunamuona Berta akiwa anaingia na gari yake. Sasa ile ameshuka, mara ghafla mguu kashtuka, akashindwa hadi kutembea. Lakini kwa wakati huo akiwa analalamika kwa maumivu makali. Kwa kuwa Lawrence alikuwa na nguvu sana, ndipo alifika na kumbeba bosi wake kumpeleka chumbani. Sasa ile wanafika sebleni, ndipo bidada akamwambia nipeleke chumbani kwangu. Bila kuchelewa, kwa haraka sana Lawrence akapandisha ngazi kumpeleka bidada chumbani. Kwa kuwa dhamira ya huyu dada ni kufanya mapenzi na huyu kaka. Bila kuchelewa ndipo alimwambia Lawrence, naomba ufunge mlango kisha uje unichue mguu. Mlango ukafungwa, ndipo Lawrence kazi ya kuchua ikaanza. Ndipo sauti za maaba za miguno ya hapa na pale. Ama kweli huyu dada alilia sana ili kuweza kumshawishi huyu mwamba. Ndipo Lawrence alipomaliza alimwambia bidada, pole, utakuwa sawa, mimi nimeshamaliza. Ndipo bosi akamwambia, ni kweli umemaliza? Hivi unajua kabisa sijisikii kuwa sawa. Lawrence akamwambia, ni kweli unahitaji dawa na kilichobakia ni kunipatia pesa ili niweze kwenda duka la madawa nikuchukulie dawa za maumivu. Lakini bidada huyu akabaki anapinga, hapana, sihitaji dawa zako hizo, nafikiria chakula kitakuwa bora zaidi kwa sababu naona kabisa umeshindwa kutimiza wajibu wako, hivyo ni bora nijilie chakula. Sasa ile hajaondoka, ndipo akatoa kadi ya benki na kumwambia, huo ni ufunguo wangu na hiyo ni kadi yangu ya benki, hivyo nenda sokoni kanunue chochote kile unachoona kinafaa kuweza kunitengenezea kwa ajili yangu. Usiogope Lawrence, jinunulie chochote kile unachoona kinafaa kwako, si unajua nakupenda. Alafu pia naomba uzingatie chakula kizuri, si unajua kabisa Rosie hayupo na mimi vyakula vya nje sivihitaji kabisa, naomba unipikie nile nishibe. Mwamba akiwa jikoni anaandaa mapochopocho ya hapa na pale kwa ajili ya bidada, ndipo kengele ya mlango ikagonga. Sasa ile kwenda kufungua, anakutana na bosi wake wa kiume, yani mume wa yule dada, kwa majina yake anaitwa Jafari. Ndipo bosi akamwambia, mbona umechelewa kufungua mlango? Ikabidi Lawrence ajitetee, samahani bosi, nilikuwa jikoni napika. Bosi akajiuliza, jikoni na Rosie yuko wapi? Rosie hayupo, leo ni siku yake ya mapumziko na hajisikii vizuri. Na mama yako yuko wapi? Huyo ndiye alipaswa kupika. Ni kweli bosi, yuko juu kula amepumzika, maana ameumia mguu. Sasa ile Jafari kusikia mke wake ameumia mguu, ikabidi azipande ngazi kwa haraka ili kwenda kumwona mke wake. Sasa ile amefika, ikabidi amuulize mke wake, mpenzi, nini kimetokea? Ndipo bidada akamwambia, nimeumia kifundo cha mguu tu, lakini nitakuwa sawa. Yaani hii imekuwaje kuwaje? Mbona kunipigia simu na kunitaarifu ili niweze kuja kukuona? Mume wangu, nilijua huko bizi kazini kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya kazi nyingi kwako, na hivyo Usijali, maana tayari Lawrence ameshanisaidia kunisugua. Mke wangu, ni sawa kabisa unachokisema, lakini mimi ni mume wako, ulipaswa kunipigia simu. Huyu bidada baada ya kuona malumbano yamekuwa ni mengi kwa mume wake, ndipo akamwomba msamaha. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Kwa kuwa Jafari alikuwa amechanganya mafaili ya kazini kwake, aliyachukua kisha na kumwaga mke wake na kuondoka. Sasa baada ya masaa hivi kupita, hapa tunamwona huyu dada akiwa amekaa na shosti yake, lakini wakati huo ameshaagiza vinywaji vya hapa na pale kama vile juisi. Baada ya juisi kuandaliwa, hapa Lawrence akaingia chumbani na kuleta, lakini huyu bidada Vera alibaki na maswali akiwa anajiuliza, yani hii imekaje kaaje huyu mfanyakazi wa kiume kuingia kwenye chumba cha bosi wake tena wa kike, kwenye chumba anacholala na mume wake? Ndipo akamuuliza rafiki yake, hivi ni kweli umejiumiza mguu kwa makusudi ili kuweza kupata nafasi ya kuwa na yule kijana? Kumbe huyu shosti huu mchezo anautambua. Ndipo Berta akamwambia, wewe mbona unashangaa sana, kwani kuna shida gani? Kwa taarifa yako, huyu kijana ananihudumia kila ninachokihitaji. Yani asubuhi nilivyohisi maumivu alinichua kwa mikono yake, yani ilinipatia hisia nzuri sana. Lakini huyu bidada akabaki anamtazama na kumsikiliza tu. Lakini cha ajabu rafiki yangu, huyu kijana ni mgumu, haonyeshi hisia kirahisi na mimi. Hapa Lawrence akiwa jikoni, ndipo alikuja huyu bidada na kuanza kumshikashika kiuno. Sasa ile mwamba kushtuka, ndipo huyu bidada akajifanya kwamba ameumia. Ndipo Laurent akampakata kiuno, madam, uko sawa? Nahisi hali ya kizunguzungu, tafadhali nishike. Ndipo Lawrence baada ya kuona hali ile akamwambia ngoja ampeleke sebleni, lakini bidada aligoma kabisa, wewe nipeleke chumbani, huko nitakuwa salama zaidi. Ndipo Lawrence akiwa anamkokota kumpeleka chumbani, ndipo huyu dada alitamani sana ashikwe hata kiuno, lakini kwa upande wa Lawrence hakujali wala hakuangalia. Sasa ile amefika chumbani, huyu bidada akawa na hali fulani hivi ya ubaridi uliomfanya kuomba msaada kwa Lawrence. Tafadhali Lawrence, naomba ukae karibu yangu, nikumbatie, nahisi baridi. Kwa kuwa nyumba ilikuwa na IC, ndipo akamwambia bidada, basi ngoja nikuashie IC ya joto. Lakini bidada akagoma, hapana, sidhani kama ni IC, unaweza kuja kulala pamoja na mimi. Ndipo Lawrence akamwambia siwezi kufanya hivyo na sitoweza. Lakini huyu bidada ndipo alimwambia Lawrence, nina baridi sana, ina maana hautaki nipone? Hapana, si kwamba sitaki upone, watu wakituona hivi watafikiria vitu vingine. Watu gani? Hakuna mtu ndani ya hii nyumba, tafadhali siwezi kufanya hivyo, cha muhimu ni kufunika na blanketi. Lakini huyu bidada kishingo upande tu akawa amechukia kinoma noma, akamtazama mwamba. Yani kila mtego wake anaofanya ni kwamba hajawahi kufanikisha, anaambulia maumivu tu. Kilichobakia hapa ni kutamani ambake. Leo ni siku nyingine tena, hapa tunamwona huyu bidada akiwa anampimishia kwa mbali huyu kaka, anampenda kinoma noma, ila anashindwa afanye nini ili aweze kupata japo nusu ya mapenzi yake tu. Lakini ndio hivyo, kila hatua anagonga mwamba. Baada ya muda Berta akamuita, niko nyuma yako sasa, nimekuja, unataka nini? Huyu bidada hakuficha hisia zake, kilichobakia ni kuziweka wazi tu mbele ya huyu bwana mdogo. Kwa urefu na mapana, Lawrence akawa amemuelewa huyu bidada, ndipo akamwambia, nimekubali ombi lako na mimi pia nakupenda, nahitaji kupendwa, na unachohitaji wewe ni kuchukua hatua tu juu yangu, nipo tayari kwa ajili yako. Sasa hapa bidada akamtazama, akaona kama ndoto kwake. Lawrence, siamini. Ndipo Lawrence akamwambia, naomba huwe huru kuanzia sasa, chochote unachotaka unaweza kukipata. Kwa upande wa huyu bidada akabaki anashangaa sana kwa tamaa zake na mapenzi aliyokuwa nayo juu ya huyu mwamba, ikabidi aende kumpatia makumbato tu. Kumbe haikuwa halisi, yalikuwa ni mawazo tu ya huyu dada, akajiona kama zoba. Sasa upande wa pili hapa tunamuona Gaspar pamoja na Jafari, yani ni mtu na anko wake. Sio muda aliingia Lawrence na kumwambia, kwa kazi ulionipatia nimeshamaliza, kisha akamkabidhi ufunguo. Sasa ile anageuka kuondoka, ndipo anko akamwambia, usiondoke, kuna kitu nahitaji nikupatie. Bosi Jafari pia akaongezea jambo, ya kuna kitu anakupatia, pokea, usiogope. Ndipo Lawrence akamwambia, siwezi kubagua kazi, ninafanya kazi yoyote ile hapa nyumbani. Baada ya maneno hayo, bosi alimsifia sana huyu mwamba. Ni kweli, mbali na kufanya kazi hapa nyumbani, yani umekuwa ni kila kitu. Tangu mke wangu alipoumia mguu, umekuwa mlinzi wa getini, umekuwa ni mtu wa usafi, mbali na yote umegeuka kuwa ni mpishi humu ndani. Yani ni kwamba hauna utofauti na mchezaji mpira. Katika nyumba hii mlinzi ni wewe, kiungo ni wewe, na bado unakuwa ni mshambuliaji wetu. Lakini kwa upande wa huyu anko akabaki na maswali juu ya Lawrence, akamwambia, ni kwa nini unafanya kazi hapa? Mbona wewe ni kijana mzuri sana, una sura nzuri, hii kazi haikustahili kufanya wewe. Ndipo Lawrence akamwambia, ni kwa sababu nalipwa vizuri na bosi wangu, najua kuna kazi nyingi ninazoweza kuzifanya, lakini ni ngapi katika hizo ni halali? Mimi ninachohitaji ni kujipatia maisha mazuri tu kwa njia ya uaminifu. Ama kweli haya maneno yaliwachoma mioyo na kubaki wamekaa na kuyatafakari kwa umakini.
Sana. Ndipo anko ikabidi amuulize mwajiri wake, ninavyomtazama naona ni kijana mzuri sana, lakini ngoja nikuulize, kumweka mtu kama yeye humu ndani unahisi ni salama? Hapa Jafari akamuuliza, unamaanisha nini? Unahitaji kusema ni kwamba anichukulie mke wangu? Hapa ndipo anko akabaki ni kucheka tu na kumwambia, acha bana, sijasema hivyo. Lawrence ameonyesha kuwa ni kijana mwenye maadili mazuri, kila mmoja ana udhaifu, lakini sisemi kwamba kuwa yeye yuko hivyo, lakini kumbuka una vitu vingi vya thamani ndani. Ikatokea siku moja akajaribiwa, akaamua kuwaruhusu watu wabaya waingie ndani na kuchukua vitu, lakini hapa kwa Jafari akawa anamsikiliza sana mwamba. Ndipo akamwambia, sijui jinsi ya kuwashuku watu, mimi huwa naanza kuwaamini, ninawapatia imani yangu yote mpaka wao wenyewe waamue kuharibu na kuvunja uaminifu wangu kwao. Napenda nikwambie kitu kimoja, mimi ni mtu wa Mungu. Huyu Lawrence amekuwa mtu mzuri sana kwangu, hajawahi kunipa sababu ya mimi kumtilia mashaka. Lakini wakati huo tukiwa chumbani hapa tunamwona huyu bidada akiwa anamlazimisha huyu mwamba aweze kumvalisha viatu. Lawrence bila kupoteza muda kazi akaifanya, lakini wakati huo huyu bidada alibaki kumshikashika kichwa. Oh jamani, unanivalisha vizuri. Sio muda bidada akasimama, naomba unikande na kiuno, naona kabisa kiuno changu kimekaa vibaya. Sasa ile mwamba kusogea akaona usinitanie wewe, mambo ya kushikana viuno tena hapana. Ikabidi akimbie kutoka chumbani. Ama kweli mambo yanazidi kuwa mambo, haya ni masaa mengine tena. Ndipo Berta akiwa amerejea kutoka kazini kwake, ndipo akamletea huyu mwamba zawadi. Sasa ile anamkabidhi, kisha akamwambia, ninakupatia zawadi hii, lakini jua ninakupenda sana. Ndipo mwamba akamshukuru tu pale, lakini bidada hakulizika. Ndipo akamwambia, mimi nahitaji unikumbatie. Hapa Lawrence akafikiria sana, lakini hakujali, ikabidi amkumbatie kishingo upande tu. Lakini bidada alijisikia faraja mno baada ya kupokea kumbato la bwana mdogo. Baada ya kupokea zawadi hiyo, sio muda chumbani akaitwa, nimekuita hapa kwa jambo moja tu, sijihisi vizuri, nahitaji unipeleke bafuni na uniogeshe. Ama kweli hapa Lawrence alipigwa na butwa baada ya kusikia kwamba ampeleke bafuni ili aweze kumuogesha. Hebu nieleweshe vizuri, sijakuelewa. Unamaanisha nikuvue nguo, nikupeleke bafuni, nitumie sabuni na mtego kukuogesha? Bidada akamwambia, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa kuwa huyu bwana mdogo anajikubali na kujiamini, alimwambia tu dhahiri, hilo sio jukumu langu, linapaswa kufanywa na ndugu zako au mume wako na wala sio mimi. Tafadhali sana, siwezi kufanya hivyo. Ndipo bidada akamwambia, mume wangu hayupo, atajuaje? Mama, hebu niambie, yani umedhamiria kabisa mimi niweze kuona uchi wako? Naweza kukufanyia chochote kile duniani, lakini si hili, siwezi. Baada ya mazungumzo hayo, ndipo mwamba akaondoka. Baada ya muda tena akawa ameitwa chumbani. Tafadhali sana, kwa kuwa ulikuwa ni mkali na kuniacha nioge mwenyewe, kitu kidogo unachotakiwa kukifanya, ninakuomba unipake lotion. Lakini hapa bwana mdogo akabaki anamtazama tu. Ndipo bidada akamwambia, wewe nimekuambia nipake lotion. Tafadhali madam, nilifanya zaidi kukusaidia kwa sababu uliumia miguu na sasa unaweza kutembea vizuri. Tafadhali jisaidie mwenyewe. Hivi ni kweli kabisa unanijibu vibaya hivyo? Mimi kwa taarifa yako, kama hutaki kujikuta kwenye matatizo makubwa, bora ufanye nilichokwambia. Nilikwambia uniguse au ulale na mimi. Lawrence, chukua lotion. Baada ya vitisho kuwa vingi, hapa bwana mdogo ikabidi awe mpole tu, akachukua lotion kisha na kuanza kumpaka bidada. Kwa hali aliyokuwa nayo huyu dada ni kwamba hajielewi wala haambiliki. Jamani Lawrence, unapaka vizuri, hujamaliza huku juu, nipake na huku ndani. Lakini wakati huo Lawrence akiendelea kumpaka huyu dada mafuta, ndipo aliposhikwa na hisia. Kwa hisia alizokuwa anazipata juu ya huyu mwamba, ndipo alianza kumvuta mkono. Saa ngapi mwamba asikimbie? Baada ya Lawrence kukimbia chumbani, sasa hapa akawa anajisemea moyoni mwake tu, ama kweli hata kama umenikimbia, picha na mawazo vinavyoingia katika akili yako vina nguvu kuliko. Kumbe wakati Lawrence anampaka mafuta, huyu bidada alikuwa hajavaa nguo ya ndani, aliamua kumwachia kitu wazi ili aweze kujionea. Ndicho kilichofanya Lawrence akimbie ndani ya chumba. Lakini kwa upande wa Lawrence hapa akiwa anamuomba Mungu wake ili aweze kumwepusha na lile balaa. Mungu wangu, naomba uniepushe na hili jahazi, sitaki kupoteza kazi yangu, ni wewe pekee unayeweza kuniokoa na hili, nipe nguvu. Leo ni siku nyingine tena, huyu bidada akiwa amekaa na shosti yake, ndipo alimweleza kila kitu juu ya huyu Lawrence. Hebu niambie, umesema kwamba huyu kijana amekukataa? Ndiyo, amenikataa, na kama angenikubali haraka, yani nisingeweza kuwa na hisia naye. Nimevutiwa naye zaidi kwa sababu anajifanya hataki kupatikana kirahisi. Huyu bidada alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa huyu dada, ndipo alizidi kumshauri rafiki yake vizuri tu. Unajua siku zote mwanamke anapoanza kumlinganisha au kumweka mwanaume mwingine mbele ya mume wake ili tu kupata umakini, mara nyingi huishia pabaya. Sitaki uanze kumkataa mume wako kwa sababu ya huyo kijana. Hebu niambie, unahitaji kuweka uwiano? Naomba unisikilize vizuri kwa umakini sana. Yaani wote wawili ni muhimu kwangu. Ninamaanisha kwamba mume wangu atakapokuwa hayupo, ninaweza kupata kila kitu kwa wakati, huku nikiyafurahia maisha yangu. Leo ni siku nyingine tena, baada ya masaa na siku kupita, hapa akiwa ameketi Lawrence pamoja na Berita. Unajua mimi pamoja na mume wangu tumekuwa tukizungumza jana kuhusu wewe, tuna Nahitaji tubadilishe maisha yako, kukusaidia uwe na maisha mazuri kama sisi. Hapa ndipo Lawrence akabaki anashangaa, ina maana mnahitaji kunisaidia nianze maisha yangu? Ndiyo, tunataka tukusaidie, lakini nilimwambia mume wangu tusubirie kwanza. Hapa kidogo Lawrence akabaki anashangaa, mnasubiria nini sasa? Nimefanya kosa gani? Ili swali likawa ni zuri sana kwa bidada. Ndipo akamwambia, nahitaji unifanyie kitu mimi na mume wangu anasubiria ruhusa yangu tu, na ninahitaji unifanyie favor ndogo tu, nataka unifanyie mambo kwenye mwili wangu ambayo sitaweza kuyasahau kamwe. Bila kuchelewa, hapa ndipo mama akaamka, kisha akamfuata bwana mdogo. Ama kweli mama mzigo upo, bila kuwa na Mungu kisawasawa, ama kweli hapa lazima uanguke. Sio muda akaanza kumfungua vishikizo. Mama tafadhali usifanye hivyo, sitoweza, usifanye hivyo mama. Pale pale shati ikavutwa, sio muda akasukumwa kitandani. Huyu mama ikabidi ipandie kwa juu tu kabla ya mambo kukorea. Ndipo Lawrence akamsukuma huyu mama, ndipo ikabidi akimbie kwa spidi kama zote. Lakini wakati huo rafiki wa huyu dada akiwa anaingia ndani, ndipo alipishana na Lawrence. Alibaki amepigwa na butwaa tu, hajui kinachoendelea. Ile kuingia chumbani kwa huyu dada, anamkuta amejikunyata analia tu, naomba unisaidie, pole, umekuwaje? Hebu niambie nini kimetokea? Tukirudi kwa upande wa Lawrence akiwa amekaa na rafiki yake, ndipo alimwambia kila kitu kwa kile ambacho kimemtokea. Lakini kwa upande wa rafiki yake alimwambia, usiniambie ujinga, yani wewe hauna akili, nishakwambia tangu kitambo juu ya huyo mwanamke, unachelewesha nini wewe? Fanya kile anachokitaka kisha chukua faida zako, pita kushoto. Tukirudi nyumbani kwa bwana mkubwa, anamkuta mke wake analia kinoma noma. Ndipo akamuuliza, wewe shida ni nini? Sasa hapa ikabidi asimulie jinsi ilivyokuwa. Nilikuwa natoka bafuni kuoga, nikasikia mlango wa chumbani unafunguliwa, nikajua ni mume wangu. Sasa ile nafika chumbani namkuta Lawrence amekaa kwenye kiti, ikabidi nimuulizie unafanya nini chumbani kwangu? Ndipo ghafla akanibeba na kunitupa kitandani na kunibaka. Baada ya stori hiyo, bwana mkubwa akamuuliza, unasema Lawrence amekufanyia hivi mke wangu? Huyu Lawrence yuko wapi? Hapa ndipo rafiki yake akamwambia, nimepishana naye amekimbia. Hapa ndipo bwana mkubwa akaapa na kuhakikisha kwamba atalipia kile alichokifanya. Haya ni masaa ya usiku. Bwana mdogo Lawrence akawa amerejea katika nyumba hii tena. Ila ameingia ndani anakutana na matusi ya kila aina na makofi kama yote. Unaweza kufikiria ndani ya nyumba yangu mwenyewe, mke wangu mwenyewe. Ulikuwa jasiri sana wa kumlazimisha mke wangu kimapenzi, na bado ulivyo na kiburi cha ajabu unarudi kwenye nyumba yangu. Kwa kuwa alikuwa ameshapiga simu polisi, pale pale maafande wakaingia, ndipo wakamkamata Lawrence na kumpeleka kituo cha polisi. Kwa kuwa haya yote yameshatokea, hapa tunamwona Lawrence pamoja na huyu bidada. Wakati huo bwana mdogo alijililia juu ya huyu dada, naomba unisaidie, unajua sikufanya chochote juu yako, sikuweza kugusa hata mwili wako, maliza mateso haya kwangu. Hapa ndipo bidada akamwambia Lawrence, ukweli ni kwamba ulikataa kunigusa, ndiyo sababu kubwa huko hapa. Nilikupa pesa, nikakupa kila kitu, hadi mwili wangu. Ulichagua heshima yako na thamani yako kuliko mimi. Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana. Ninaweza kuondoa kesi hii, lakini ninachohitaji ni wewe kufanya kile ninachotaka. Ama kweli huyu dada alikuwa amedhamiria kabisa kufanya mapenzi na huyu kaka. Tunarudi nyumbani kwa Jafari. Hapa tunamwona Vera akiwa amekaa na anti yake. Shangazi, unajisikiaje leo? Hapa ndipo bosi mama akaangua kilio kama chote, yani siwezi kuondoa mawazo haya kichwani mwangu. Ndipo Vera akazidi kumuuliza, ulisema alipokushambulia ulitoka bafuni ukiwa umejifunga taulo, lakini siku ile nilipokuona ulikuwa umevaa gauni na wala sio taulo. Hapa ndipo swali likawa zito kwa huyu bidada. Aliamka na kuelekea chumbani, maana aliona kama hapa anachanganyiwa habari tu. Tunamwona anko akiwa anamuelezea kwa uchungu sana Jafari, mimi nakuomba punguza hasira, kila hatua jaribu kupeleleza kwa umakini hili swala. Hivi unaongea nini wewe? Sio muda Vera kaingia, mimi nimewasikiliza kila hatua ya maongezi yenu, tafadhali sana baba, mimi najua kabisa unampenda mke wako, lakini kuna vitu vinanichanganya. Nilipokwenda kumuona yule kijana aliniambia tofauti na mke wako alivyoniambia. Mazungumzo yalikuwa ni marefu sana, ambayo ilifikia hatua Jafari ikabidi akubali tu ili kuweza kumtoa bwana mdogo kituo cha polisi. Sasa ile wamefika nyumbani, hapa ndipo mke wa Jafari akamuuliza mume wake, mume wangu, hiki ni nini? Unamleta mtu nyumbani kwangu ambaye alihitaji kunibaka? Hapa ndipo mzee baba ikabidi amtulize mke wake, tambua kwamba leo ni Ijumaa, nimemtoa, siwezi kumwacha kule, anakaa siku mbili tu hapa nyumbani kisha ataondoka. Baada ya kufika chumbani, hapa ndipo bwana mkubwa akabidi ampoze mke wake, hebu niamini mimi, hakuna kitu kibaya kitakachokukuta. Tukirudi upande wa pili chumbani kwa Lawrence, hapa alihisi mlango unafunguliwa, ile kuingia anaingia Vera akiwa na mafuta mkononi. Tafadhali sana Lawrence, najua una maumivu, nimekuja na haya mafuta, nahitaji nikuchue.
Bila kupoteza muda, Lawrence alimfukuza yule bidada chumbani. Hebu naomba utoke, toka chumbani kwangu. Lawrence bila kujua kwamba huyu dada ndiye aliyemsaidia, asingemjibu vibaya kama alivyomjibu. Kwa kuwa alikuwa hajui, ilibidi amfukuze tu kwa sababu hana imani na mtu yeyote. Usiku wa manane, hapa mwamba anapigiwa simu kwamba ndugu yake amepata ajali. Sio muda, mke wake akashtuka. Vipi, mbona kelele? Bila kujali, hapa mwamba akamwelezea. Baada ya mke wake kujua taarifa hiyo, akamsihi sana kwenda kumuona mgonjwa. Lakini upande wa pili tunamuona Lawrence akiwa amejikunyata kama mama aliyekoswa baba. Ndipo alisikia mlango unagongwa. Wewe ni nani? Sasa ile kwenda kufungua, anaingia mke wa bosi wake, anaufunga mlango kisha na kuuroki. Lakini upande wa pili hapa tunamwona Anko pamoja na Jafari, bila kumsahau Vela, wakiwa wanatazama live kwenye simu. Kumbe ndani bwana walifunga CCTV kamera. Yaani wewe ulijifanya ni mjanja sana, kila hatua niliyofanya ulinikimbia. Sasa leo lazima ufanye kile ninachotaka mimi. Hebu tafadhali sana ondoka ndani ya chumba changu, tafadhali sana mama, naomba ondoka. Ama kweli wewe ni mshenzi, hauhitaji pesa, hauhitaji kazi, hautaki maisha mazuri. Hebu nifanyie kile ninachokitaka mimi. Hebu nitazame jinsi nilivyo, au sikupendezei? Hebu nitazame, mimi niko tayari kukupatia kila kitu. Hapa ndipo bidada bila kupoteza muda, si ndipo kamkaba bwana mdogo ili aweze kumpatia tango ale. Lakini upande wa pili kwenye gari, hapa ndipo bwana mkubwa alichanganyikiwa kabisa, hakuamini kile ambacho mke wake anakihitaji kukifanya. Lakini wakati huo huo, hapa ndipo Lawrence alipata upenyo na kukimbia chumbani. Ile kufika sebreni, wanakutana na Jafari. Afadhali mume wangu umekuja, alihitaji kunibaka tena. Pale pale akamwosha kibao. Ndipo Jafari akamwambia, mimi sio mjinga kama unavyonifikiria, nimeweza kuona kila kitu. Hapa Vela pia akamwambia, shangazi, nimeona kila kitu. Bosi gani unayeweza kuwabaka wafanyakazi wako? Baada ya huyu bidada kugundua kwamba kila kitu kimejulikana, ikabidi aombe msamaha tu, lakini bwana mkubwa hakumuelewa kabisa. Nilikuwa na kuamini, lakini umeamua kunivua nguo, yani umenidhalilisha, ina maana nilikuwa sikutoshelezi. Hapa ndipo Jafari akachukua maamuzi magumu sana na kumfukuza mke wake kwa kitendo alichokifanya. Pale pale bwana mkubwa akaona kama anapoteza muda tu, ikabidi amchukue kimkiki kimkiki kisha na kumtoa nje. Huyu mwanamke ni maraya, ananifanyia mimi hivi. Baada ya Jafari kumwona bwana mdogo ni mwaminifu kupita kiasi, na kwa kuwa alikuwa amesitisha masomo yake ya chuo, ndipo Jafari akamwambia, kuanzia sasa nitakurudisha chuoni na gharama zako zote mimi nitagharamia, na ukishamaliza masomo yako niko tayari kufuatilia hatua juu ya hatua ili uweze kupata kazi. Ama kweli hii ilikuwa ni zali la mentali kwa huyu mwamba, na yote haya ni kwa sababu ya uaminifu wake. Hebu niambie, unaitazama filamu hii ukiwa wapi? Na unaweza kuniambia umejifunza nini katika filamu hii? Toa komenti zako hapo chini ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Mimi binafsi nimejifunza, mtu asiye na hatia anaweza kuteseka kwa muda mrefu sana, lakini ukweli humkomboa siku moja tu. Na hapa ndipo mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa, bila kunisahau ni mimi storyteller wako Alpha King. Bye. Usiondoke, baki na mimi.